Iwe jambo lisilowezekana, iwe jambo linalowezekana, lakini unahitaji hatua. Ile imani ifanye nini? Ifanye kazi. So imani inahitaji ushirikiano kati ya akili iliyofunguka na miguu iliyofanya nini? Na miguu inayotii. Okay, pengine hujaelewa sentence hii. Imani inahitaji ushirikiano. Imani inahitaji ushirikiano kati ya akili iliyofunguka. Imani inahitaji ushirikiano kati ya akili iliyofunguka na miguu iliyotii. Akili inayofunguka inakwambia go do this. Miguu inatii sauti ya ile akili, twende. Kwa sababu ukikosa vitu kama hivi kwenye mfumo wako wa maisha, nakwambia mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka utakuwa ni mtu yule yule. Mimi sipendi uwe mtu yule yule. Muda mwingine tumeacha kuitumia akili yetu. So kama imani inahitaji ushirikiano kati ya akili, kama inahitaji ushirikiano kati ya akili na miguu, akili iliyofunguka inaweza kuthink, inaweza kufikiria. Wengi hatufikirii tena, ndio maana nimesema AI imekuja kutuharibu. Okay, sio hata AI wenyewe, kwanza tumekutaniwa, tumelala, hatufikirii tena, we don't use our mind. Na kuna umuhimu sana wa kutumia fikra zako, maana Mungu ametupa nazo, hajatupa tuziweke kama vile funde. Sio funde, akili ya mtu sio funde kwamba utaichabe alafu unaitoa. Lazima uifungue. Imani inafanya na akili, inafanya ushirikiano na akili inayofunguka. Akili inayofunguka na miguu inayotii. Ninaposema miguu inayotii, miguu inayojua kwenda kutafuta na kutii kile ambacho akili inamwambia kufanya, kwa sababu akili anaelewa mifumo ya imani ni ipi. Imani haiwezi ikafanya kazi kama akili haijafunguka. Kwa hakuna action, imani haifanye kazi, inaonekana kwa kazi. Sijui kama unanielewa. Inaonekana kwa kazi, na ndio maana imani ni kuwa na uhakika ya jambo yafanyaje, yatarajiwaje, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So akili anamuelewa mifumo ya imani. Imani anaweza akafanya jambo hata kama kitu hakipo. Akili inaelewa mfumo huo. Akili inaelewa imani anaweza akafanya na mambo hata kama yasiyoonekana. Akili inaelewa mfumo huo. Sasa anachokiambia, ili imani afanye kazi, lazima kuwe ushirikiano wa akili inayofunguka na miguu inayotii ile ambacho kinachokuja kwenye kikao cha akili na imani, ili miguu itie iende. Mtu wa Mungu, ukiwa umesimama hivi, ukisimama havitakukuta, vinakuja ukivifata. Vinakuja ukivifata. Hakuna kinachokuja kikukute mahali umesimama. Miguu inatii yanayokuja. Miguu inatii kikao cha akili na kikao cha imani. Inatii. Na ndio maana imani bila matendo ni bure. Mguu unatii, imani amekubali, akili amefanya kikao, anambia imani, miguu twende. Na ndio maana mtu msazi anaweza akawa yuko hivyo, aelewe kinachofanyika. Akili akilala, miguu iko kwenye inahitaji ifanye kazi, lakini akili yake ikilala, yaani akili ikimwambia uende kulia, uende kushoto, simama, cheka, anacheka. Hello. Lakini kama akili iliyofunguka inafanya kazi, miguu, hatua zako, hatua zako, hatua zako zitaambatana na Mungu. Kwa sababu ya nini? Akili inaelewa Mungu yu pamoja na wewe, na inaelewa Roho Mtakatifu yuko ndani yako kukusaidia ufike mahali, na inaelewa ya kwamba nisipofanya action hakuna litakalokuja kwenye mfuko wangu. Na ndio maana wengi unaweza ukasema nitaanza, lakini kama akili haijafunguka na iamini kile unachopenda kukianza, ni vigumu chenyewe kuwa na nafasi ya kuchipuka. Kwanza uamini unachokifanya. Pili, kitakupa knowledge ya wewe kusimama na kujisimamia. Nimesema ni ibada ya kwanza ndani ya mwaka, lazima nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hata nikikwambia roho, roho, na wewe akili yako haijamtambua hata roho, ni vigumu roho kufanya kazi. Tuna msaada mkubwa lakini hatujui kutumia. Tuna nguvu hatujui kuitumia. Una nguvu ya Roho Mtakatifu, una nguvu ya Mungu, lakini akili ya kuitumia ile nguvu ifanye kazi haipo, imelala.
Na ikishalala miguu utaanza kila siku ngoma ikipigwa na belo makulu, ngoma ikipigwa na belo makulu. Bora hiyo tunaonaga ni kujazwa kwa sisi Wabembe. Ngoma ikipigwa belo makulu, ngoma ikipigwa belo makulu, ngoma ikipigwa belo makulu, ngoma ikipigwa belo makulu. Hakuna roho mwingine. Na ukiona roho anasema mwingine, nawaambia ole wenu, ole wenu, ole wenu. Bwana anasema ni mimi Bwana wa majeshi, hatunaga vingine. Hatunaga taarifa. Tunaelewana hivi? Hatunaga taarifa. Na utaendaga kabila lingine linajazwa kama yaani huyu ni Mungu wetu, si ni Mungu wetu. Na akiona hajatabiri vizuri, ole wao wachungaji, sijui wachungaji na roho wa Wabembe na roho wa Wakongomani, sijui kama tulikuliana nini. Akili imestop. Na akiona roho Bwana hajashuka, Abelo Makolo, Abelo Makolo. Na kwa sababu Abelo Makolo ameshakuwa na watu wa kwenda. Sasa kawaida waishaenda kumshikilia, mwache kama ataanguka, hata simama hapo. Kidogo ameshamshikilia hivi, akili imelala ujue. Lazima tuwe na upeo wa mabadiliko. Akili imelala. Ngoma kidogo kuna wengine waisha kuliko wao kuimba wameshaanza kumshikilia, anawabeba huku. Na akishawaona wanabeba. Ndio maana nipigana maji, nawaambiaga siku zote. Nawaambia siku zote, ndio maana nipigana maji, sijazu wenzangu wanajazu, nikose kuwapiga maji. Mbebike na karatasi unaona ndio nyaraka. Chapu chapu. Haya, wewe piga vikombe vitatu, wewe piga vikombe vinne. Mimi sijazu, wenzangu wanajazu. Hello. Tuna baadhi ya vitu tumeapply ambavyo akili yetu imelala. Tunawaza ni Roho Mtakatifu, kumbe akili inahitaji msaada wa kuamka tena. Roho afanye kazi ndani ya mtu, akili yako ikwambie yes, Roho Bwana anakuja, nimpe nafasi. Hello. 3 3 3 3 na usamen, usamen. Yaani hawa kila wetu anaijua. 3 3 usamen. Hadi ule mzee walianza kuita usamen, usamen, alifariki. Hello. Hatujui vingine, na ndio maana tunahitaji mabadiliko ndani ya mwaka huu. Mungu anapotuambia tumesimama ndani ya bahari, sio tu Musa, ndani ya mawazo ya wale waliokuwa nao, wana wa Israeli na Musa, ndicho tunachokitafuta. Sitafute miujiza ya Mungu pale. Kilichowakwamisha wafike mahali pale ni kitu gani? Hadi wamlaumu Musa. Ndicho ninachokitafuta, ndicho kinachokufunga. Kwa sababu kama unamuelewa Mungu, utamuelewa Musa alivyoambia msiogope, hao mnaowaona hautawaona tena. Ile sauti ya Musa alijua hatuko peke yetu, tunatembea na nani? Na Mungu. Ndio maana Elisha aliona mfanyakazi wake akili yake haipo, anasema tunafia hapa, hatufanyi chochote. Akamwomba Mungu amfungue macho, na alivyomuona, alivyofungua macho akaelewa, oh, kumbe tuko na Mungu, hatuko peke yetu. So lazima akili ifanye kazi. Isipofanya kazi, mtu wa Mungu, utakuwa vile vile miaka nenda miaka rudi, mfumo ni ule, hauna mabadiliko kwa sababu akili yako imelala. Sio shida ya Roho Mtakatifu, yuko pale kumsaidia kile ambacho akili anaamua ni kizuri. Ukimkataa, si unamkataa ni wewe mwenyewe, akili anakuambia mimi sipendi. Tunaposema amua leo, amua nini? Kinachoamua ni nini? Ni Roho Mtakatifu, ni wewe. Akili iamue leo namkubali Yesu. So tusimwache akili nyuma, uamue leo nakubali kuacha kosa hili. Akili iamue, Roho anakusaidia sasa kudhibiti ile evil spirit, dark spirit inayokuja kuingia kwenye ile agano. Ndo Roho wa Bwana anaingia pale, anaweka nini? Nguzo. Wakati akili nemba, akili bandia inapokuja, wewe tupite plan B, Roho anamwambia you, niko hapa. Alafu akishamwona Roho anageuka, anakimbia. Alafu anakuja tena. Si unajua hivi, Roho Bwana anamwambia wewe nimedhibiti hapa. Akili ameniambia nifanye kazi hapa na mimi nimedhibiti hapa. Maana huyu ni mtu wa Bwana, si mtu wako. Na ndio maana ndio pale tunaposema vita vyetu si juu ya mwili bali ni falme za nini? Kwa sababu haujui mahali kinachompa Roho Mtakatifu nafasi yako ili afanye kazi ni akili yako iamue na muamini, kwa sababu kikao cha akili na Roho Mtakatifu na akili na roho na imani wamefanya, afu kinamwambia Roho Mtakatifu papo salama, amesafishwa, action imefanyika. Na maana hakuna aliyeokoka anayeambia Bwana leo umeokoka. Amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Amkiri, action ya kukiri. Akili inakwambia mkiri Yesu. Why unamkiri? Kuna sababu ya wewe kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Hello?